Hebu leo tufahamishane hii hapa. Tunaambiwa gramu moja tu ya sumu ya nyoka huuzwa kuanzia shilingi milioni 9.2, ambapo sumu ya nyoka hutumika kwa ajili ya kutengenezea tiba ya sumu mbalimbali, pia husaidia katika tafiti na majaribio mbalimbali kwenye maabara. Hii ni Talent Online TV na kuomba ufahamu hivyo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa zetu zozote zile. Lakini pia Instagram account yetu ni Talent Online TV, masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba haupitwi na update zetu zozote zile. Basi moja kwa moja leo tuko hapa Jangwani ambapo tunaambiwa Cedric Kaze azua utata Yanga, lakini pia rasmi aanza kazi. Sasa hebu tuangalie utata gani? Ungana na sisi wana Talent tuweze kukufahamisha zaidi kwamba kocha mkuu mpya wa Yanga Mrundi, nikimzungumzia Cedric Kaze ambaye alitarajiwa kutua usiku wa kuamkia Jumamosi iliyopita, sasa atatua Jangwani Jumatano ijayo akitokea Canada kwa ajili ya kuanza kazi. Awali iliripotiwa kuwa Kaze angetua nchini juzi Jumamosi alfajiri kwa ajili ya kuanza kazi na Yanga, lakini Jumaa mchana habari kutoka ndani ya klabu hiyo zilisema kuwa kocha huyo atatua Jumatano na kuanza kazi katika kikosi hicho ambacho kipo kambini huko Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lakini pia akipiga story na gazeti maarufu la michezo hapa Tanzania nikizungumzia Champions Jumamosi, chanzo kilisema kuwa kimefanya mawasiliano na kocha na kuwaambia kuwa atatua nchini Jumatano ijayo tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Nukuu, anasema kocha atatua Jumatano ijayo katika ardhi ya Tanzania kutokea Canada. Akifika tu atamaliza masuala yake binafsi na uongozi, lakini pia baada ya hapo ataanza kazi. Ni chanzo hicho kiliweza lakini pia alipofuata ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema siwezi kueleza kwamba atakuja muda gani, lakini matarajio yetu ni kuweza kumpokea siku ya Jumatano, na hivyo ripoti tutaweza kuziripoti. Na anasema sitaki ni kuhakikishia, lakini hayo ndiyo matarajio yetu makubwa juu ya yale ama juu yake, na atakuja akitokea Canada. Lakini kwa jambo lolote juu yake likitokea, basi uongozi utaweka wazi. Hassan Bumbuli huyo ambaye ni ofisa habari wa Dar es Salaam Young Africans akitoa taarifa kuhusiana na kazi. Lakini pia nikitazama habari nyingine ni kwamba ataweza kuanza kazi rasmi na kwamba imeelezwa kuwa kocha mkuu huyo Cedric Kaze raia wa Burundi tayari ameanza kazi ya kukinoa kikosi hicho kwa kutuma program zake kwa kocha msaidizi Juma Mwambusi, Kaze ambaye ameshafikia makubaliano na Yanga kuinoa timu hiyo. Alichukua mikono ya Zlatko raia wa Serbia aliyetimuliwa hivi karibuni, anasubiriwa kutua tu, ambapo taarifa kutoka Yanga zinasema kwamba Alhamisi ijayo, lakini hapo awali nimekuambia ni Jumatano ataweza kutua na kutokea kule Canada. Chanzo kutoka katika benchi la ufundi la Yanga limepiga story na Sport Extra na kusema kuwa mara kwa mara Kaze anawasiliana na Mwambusi ili fahamu kikosi kinaendeleaje. Amekuwa akituma program anazotaka wachezaji wapatiwe na Mwambusi anazifanyia kazi. Nukuu, anasema hata mechi ya kirafiki ambayo Yanga imecheza dhidi ya Mwadui, yeye ndiye amependekeza. Pia amekuwa akiwafuatilia wachezaji katika mechi za nyuma kupitia video za mechi zao. Lakini GSM ya GSM nayo ina jambo ambalo imeweza kulifanya. GSM ameamua kufunguka na kusema kwamba mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, Engineer Hersi Said amezungumzia ujio wa Kaze na kusema kocha ataondoka Canada Jumatano ya wiki ijayo na kuwasili Tanzania Alhamisi tayari kwa ajili ya kukinoa kikosi chetu. Striker mwingine naye ambaye anatarajiwa kutua Simba, lakini pia kule pengine habari zipo nyingi tutakufahamisha. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa pendekea unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha unapata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau kulike, share, comment ili tuweze kupata mchango wako.